Yaani saa ingine kibali hakienende na wewe ni nani.
Nasikia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kibali hakienendi kwamba mimi ni manager, mimi pengine ni mchungaji, mimi pengine ni kiongozi. Kibali hakienendi hivyo. Kibali kinaenenda na moyo. Haleluya. Our heart, moyo wako uko namna gani? Nimesema God does not favor titles. He favors hearts. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kibali hakienendi na title. Sasa wewe unaweza fikiria kwamba oh, wewe ni nani? Kibali hakiendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaenenda na moyo. Moyo wako uko namna gani? Mungu anaguzwa na moyo wako, anaguzwa na vile unafanya mambo katika maisha yako. Sema amen.
Amen.
Jambo la mwisho, walking forward in faith. Pia kibali, kitu ambacho unatakikana ujue kuhusu kibali, pia itaambatana wakati pia unatembea, unaenda mbele na nini? Kwa imani. You are also moving with faith. Haleluya. We watu wanakuambia kwamba kuona gavana ni ngumu, unaona? Sasa we umekuwa tu, umejua tu kwamba katika mawazo yako kwamba we kufikia gavana ni nini? Ni ngumu. Lakini unafika mahali unasema, mimi ninataka leo niende nione gavana na ninajua nitamuona. Alafu unajipigilia suti yako vizuri, suti yako nini? Hauende kama vile Johnson amewacha tu manguo hivi, watu watakufukuza bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeweka suti yako vizuri, unaenda Kakamega. Wacha nikuambie, utaona gavana. Kuvaa kwako itafanya waseme huyu hata tujue ametoka wapi. Watamfungulia tu milango, utaingia kwa ofisi ya nani? Ya gavana. Ni kwa sababu umechukua hatua ya imani.
A step of faith.
Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani vile umejipresent itafanya ukuwe na kibali. Na hii noba so mundu wachwarwa charasa kuvaa tu, yaani mtu unavaa tu enau. Let me tell you, unapoteza kibali. Ambia jirani, vaanga vizuri bwana. Mwambie uvaange vizuri.
Vanga vizuri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Chwara chwara.
Haleluya. Yaani vaako uvae hata tai. Yaani watu wakikuona wewe ukitoka kama Johnson, watu paka bema okhunjira. Norula nangeli ofwarire obulayi itai nende isuti. Ulia ni Johnston, lero atsia ena? And that is the testimony ambayo tunahitaji. Mpaka abandu bachaka okhupirakho omukambi isimu, "Hey, Bishop, lero Johnston lero khulali bulayi." Hiyo ndiyo kazi ambayo tunafaa. Haleluya.
Amen.
So kile tunajaribu kusema, nilikuwa ninasema tu mfano kwamba kuna vitu zingine unahitaji kuchukua hatua ya imani. Haleluya. Yaani unatembea tu mpaka watu wanaona huyu mtu anafanyanga kazi wapi, anafanya ofisi gani. Haleluya. Nula abundu na abandu bakhusinjirira sa. Basinjiriranga omundu ulakholakho shiosi shiosi tawe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu hiyo ndiyo kibali inafanya. So kile ninasema kwamba walking forward in faith. Mwaka huu tembea mbele kwa imani. Kuna vitu hujatembea, kuna vitu hujafanya. Anza kutembea mbele, kwenda mbele kwa imani, uweze kuzifanya. Mungu atakupa kibali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiendelea tu kuimba, "Nitaanza biashara, nitaanza biashara, nitaanza biashara," mwaka inaenda, tunafika mwezi wa 5, nitaanza biashara ingine ndio hiyo, mpaka Disemba, hakuna biashara utafanya.
Lakini kwa imani, unapoanza kwa imani, utafanya nini? Biashara. You walk forward by faith. Khola efindu nende obusubiri. Wacha hii mchezo unafanya. Ambia jirani, hii mchezo unafanya, wacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe watu ambao tunakuwa na imani. Kuna kitu unaweza kuanza. Kuna uvumbuzi ambao wewe unaweza kuanza mpaka watu wakuje kwako, waanze kutafuta msaada wako. Bolera jirani, ulaba sa wokhwikhalawo ndende tawe.
Ulaba sa wokhwikhala sa ndende tawe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka kuona unafanya nini. Na imani, hivyo ndio vitu zitaanza kuleta kibali. Abandu balole khwakhakasia akhandu. Khandi akhachaka khuvutia abandu. Inapovutia watu, inavutia huyu, inavutia huyu, na ndio unaanza kufanya vitu. Utaanza kuona maisha yako inabadilika. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, wale wanafanya vitu, fanyako vitu tofauti. Ulashuka sa inga washuchilenje ta. Chaka khubadilisha vitu.